Unajua mwenda tezi na omo marejeo ngamani eh? Eh, aje ngamani.
Simba Simba wanaondoka.
Ngamani base. Au sisi hao. Au hao. Bwana
Hashimu wanawaga Simba.
Inshallah tukijaliwa mwakani tena.
Wengine hao hapo.
Chiko kanuna. Chiko hataki kabisa.
Eh.
Mechi nyepesi sana. Ukweli kabisa. Leo nitazungumza, mimi huwa na uheshimu mpira mara zote. Leo nazungumza wide and open. Tumecheza mechi rahisi zaidi ambayo tumecheza kwenye mashindano haya, na ndio maana umeona tumetumia vijana kwa wingi. Vijana wa under 20 ndio wametushindia hii mechi, heshima kwao, kina Lobogasti, Kiobia, kina Twalib, kina Ashraf Kibeku na wengine wote ambao wameshiriki kwenye mchezo. Lakini kazi kubwa ambayo imefanywa na seniors wa timu kama Aishi Manula na kina Himidi imetugea kile ambacho tumekitaka. Lakini hebu niambieni kuhusu lile dubwana lile Jibwe Jepte Ibwe Kitamba la Bola, umeliona?
Ndio na.
Eh, hayo walikuwa wataki AC, sio kwamba AC ilikuwa hazifanyi kazi. Vijana wetu wamesema sisi hatutaki AC, tunataka tupigwe feni. AC tumeshapigwa kule Verde zinatosha. Eh, kwa hiyo tukawaletea na feni zao wajipepee.
Mnakuja na mbinu za hatari sasa hivi.
Za kawaida sana hizo, labda kama hujui mpira Amani, lakini mbinu za kawaida sana hizo. Eh, utoto ni muhimu.
Mashabiki wengi wanaongea wanasema kwamba wamenyimwa penati clear ile dakika za mwishoni. Wanasema kwamba Azam FC imebebwa na mwamuzi.
Ujue fisi akitaka kula mwanaye anaanza kusikia anasingizia mbuzi, anasikia harufu ya mbuzi. Sisi nafikiri ni watu ambao tunapaswa kulalamika sana. Na mimi naomba niliaddress hili jambo. Waamuzi wa Unguja watuangusha sana. Yaani sijui ni namna gani wana officiate hizi mechi na unaona wamevaa beji.